Ya, kwanza bila kupoteza wakati ni mchezaji mkubwa sana ambaye amepita pale Olympique du Safi nchini Morocco. Ni mchezaji mwenye quality kubwa, mchezaji wa aina ya tofauti sana, mwenye mita 1.37 kwa quality yake na ubora wake, maana yake mipira ya juu anaicheza sana, lakini vile vile pia ukimtazama ndiye namba 6 ambaye anakuja kuwafunga mdomo watu wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukimtazama uchezaji wake ni modern football. Huyu ni tuseme attacking midfielder bora sana, anafanya akiwa katikati pale, Kagoma ni cha mtoto. Lakini pia tuwapongeze Yanga kwa usajili mkubwa kabisa ambao wameufanya. Ukijaribu kumtazama umri wake miaka 28, amezaliwa mwaka 1991 nchini Congo DRC. Huyu ni Mkongo na amecheza timu ya taifa ya Congo, lakini Congo Brazzaville akifanya makubwa kabisa.
Congo Brazzaville. Congo Brazzaville.
Lakini Yanga walimuona katika kombe la shirikisho barani Afrika akisaidia timu yake ya Olympic kucheza kwa mafanikio makubwa, na katika mechi takriban 8 ambazo amehudumu amekuwa na kiwango bora sana. Sasa tusipepese macho, anaitwa Fredi Ngoma. Fredi Ngoma huyu ndiyo asset mpya ama habari ya mjini kwa sasa ikitua. Mimi mwenyewe wakati namtazama Fredi Ngoma nilichanganyikiwa, nikasema mbona quality hizi si za kuja TZ? Ni mchezaji grade 1 kwa bara la Afrika ambaye kwa viungo wote hawa, nijaribu kuzungumza kwenye baadhi ya vyombo vya habari nikasema kwa quality yake Fredi Ngoma au akina Kagoma ni wanafunzi wa field. Ukijaribu kumtazama, yani hafanyi makosa, ana exposure, ameshacheza katika michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo uwepo wake kuja kwa wananchi manake wamelamba dume. Lakini pia sio tu kulamba dume, aliyefanikisha dili hili ni huyu kocha wao Manqoba. Manqoba inaelezwa anamfahamu vizuri bwana Fredi Ngoma, na akamwambia engineer, sikiliza bwana, huyu mchezaji hakikisha unamleta Yanga kwa sababu akiwa katikati mipira juu ana win, mipira chini ana win. Kuna wakati nilikuwa najaribu kuangalia klipu moja nikasema ni mchezaji mwenye hadhi ya kucheza klabu kubwa barani Ulaya, maybe West Ham, zile level fulani za kati, lakini si kucheza katika soka la ushindani hapa Tanzania. Sasa Yanga inanufaika vipi? Hapa ndo nataka tujaribu kuzungumza kiuhalisia. Yanga inanufaika kwa vitu vitatu. Kwanza ni mchezaji ambaye ana nguvu sana. Mchezaji ana nguvu, akiwa na mpira akiuficha, hakuna mchezaji yeyote ama kiungo yoyote ambaye anaweza akamnyang'anya. Ni jambazi kwelikweli linalotumia silaha ya miguu yake. Iko cha kwanza. Cha pili ni mchezaji ambaye akitoa pasi anatoa pasi ambayo haipotei. Ana uhakika pasi inatoka one place to another place. Yaani ni pasi rura, pasi mchongoko ndizo anazopiga Fredi Ngoma. Cha tatu, ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo akiwa ndani. Nimejaribu kuangalia wakati anacheza Olympic, kuna wakati akitokea bench hatari, akianza hatari, na alishawahi kuwa man of the match mechi kadhaa kama 3-4 hivi. Kwa hiyo rekodi yake ni kubwa. Sasa Yanga ukiangalia kwa Yanga hii ambayo leo inaelezwa imetia mtu goli 7, alafu unakuwa na kiungo mkabaji, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia zile takwimu zake, ana uwezo mkubwa sana, tunasema mchezaji wa supermaker huyu, yani ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kwa asilimia zaidi ya 30, lakini ile mipira ya kiujambazi attacking midfielder ni asilimia 90. Sasa ukijaribu kuangalia mchezaji kama huyu na hii Yanga ambayo sasa hivi tunasema mbele na Shalulile, alafu ukija katikati unamkuta Fredi Ngoma, Simba anatokea wapi?
Wapo kina Allan Okello.
Kuna Allan Okello, kuna Max, Simba anatokea wapi? Ndio maana nawaambiaje, Simba sajilini watu, kwa sababu mwisho wa siku mtakuja kuleta nongwa. Wachezaji ambao Engineer Hersi amewasaini Yanga wana balaa kubwa.
Yupo pia Kangwanda.
Tulikuwa tunazungumza na kiongozi mmoja wa Yanga leo, alitutembelea nadhani kwenye ofisi zetu. Sasa akawa anasema zile, sio bwana, sikilizeni bwana, Yanga hii Inaenda kuvunja rekodi. Yaani wanataka msimu mpya unaoanza wachukue ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, wachukue FA, wachukue Muungano, Ngao ya Jamii, hiyo Agosti ngapi?
Ngao.
12. Na tayari TFF wametangaza itakuwa kule visiwani Zanzibar, Mapinduzi kule. Sasa ukitazama Yanga wanavyocheza, alafu watazame wastaafu wa Simba waliosajiliwa, baadhi yao mniwe radhi Simba, wachezaji wenu. Kuna mchezaji pale yule Kaleto, naeleza mara nyingi kwamba amefanana vitu vingi na Budo. Yule Joshua Mutale anachanganya kama Budo, anakimbia kama Budo, pale hamna mchezaji. Nenda kwa Dumbia. Dumbia uchezaji wake naye anafanana nywele na yule si Victor Osimhen.
Usman.
Osimhen. Lakini ukijaribu kumfuatilia ni mchezaji wa kawaida. Sasa Yanga imesajili mchezaji kama huyu, huyu ndio namba 6. Kwa sababu nikwambie ndugu mtangazaji, mwandike, kikao walichokaa viongozi wa Yanga walikuwa na majina mawili. Namba 6. First of all, walikuwa na jina la Mabula. Ndio namfahamu vizuri Mabula.
Tanzania.
MTZ. Sasa Mabula watu walimuona sana kwenye ile michuano ya CHAN. AFCON pia akifanya vizuri. Lakini sasa balaa wamekuja kuangalia takwimu za huyu Fredrick Ngoma, wakasema huyu Mtanzania mwenzetu kiukweli anatuia radhi. Kwa quality yake Fred Ngoma, hakuna kocha ambaye anaweza kumweka benchi. Faida yake kubwa akiwa ndani ni mchezaji kocha. Ana uwezo wa kuongea na wachezaji wenzake. Bwana hapa nenda hapa, anawatuma. Yeye ni mchezaji kiongozi. Sasa kwa quality yake utawezaje kumwacha mchezaji kama huyu Fredrick Ngoma? Kwa hiyo kwa ufupi, Yanga kumpata Fred Ngoma na watangazia watu wa Simba wakasajili. Kwa sababu huyu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Huyu ni mchezaji ambaye tuseme hadhi yake si hata ya kucheza TZ. Hii inaenda kuweka historia kubwa Tanzania. Kwanza kumpata tu mchezaji kama huyu ni neema kubwa. Mimi hata tai yenyewe kuna kata tamaa hata niitoe. Sababu ni mchezaji ambaye kiukweli anachanganya, yani ukimwangalia ni mchezaji mwalimu. Kama kazaliwa tangu tumboni mwa mama anapiga pasi. Sasa wewe utasemaje? Kuna mtu akatoka anaeleza, oh si bwana, huyu mchezaji si imekwaje? Kwa kaambia bwana sikiza bwana. Huyu mchezaji ni mchezaji mkubwa mwenye hadhi kubwa. Kwa hiyo kutua kwa Yanga, Yanga inaenda kubadilika na msimu mpya. Manake sasa mimi kiukweli tangu nilivyozungumza mwanzoni naiona Yanga ikichukua vikombe vyote. Yanga ikichukua vikombe vyote.
Ina maana kwamba kwa sasa umeshamtambulisha rasmi kwako wewe ambaye unamtambua huyu jezi nambari 6, na mara nyingi huwa anazungumza ya kweli na yanatokea. Tuliona kwa Peter Shalulile pia ulizungumza hayo. Kwa hiyo dili la Jean Claude Girumugisha, Stephane Aziz Ki likoje kwa hawa?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Ukizungumzia Girumugisha, wakati nazungumza na baadhi ya viongozi wa Yanga, vyanzo vyetu vya ndani ambavyo hatuwezi kuwataja majina, dili bado lipo wazi. Lile dili halijafa, bado linaendelea na litaendelea mpaka liendelee na kuendelea kuhakikisha wanampata. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado Yanga wana ndoto naye, Girumugisha. Na ukijaribu kuangalia hata wakala wake uliongea naye wewe mwenyewe pia siku kadhaa hapa tunaona kwenye posti za chini watu wakifuatilia wataona alipokuwa anazungumza wakala wake, maana yake alikuwa ana welcome Yanga kwamba huyu mchezaji bado akiitazama Yanga kama anaitamani. Sasa Yanga inapata urahisi kumpata mchezaji ambaye mwenyewe tu anawatamani Yanga. Kwa hiyo lile dili pia linaendelea la kumpata Girumugisha. Mwingine umemtaja nani?
Aziz Ki Stefan.
Stephane Aziz Ki anafanya mazoezi na Yanga. Lakini taarifa ambazo ziko mezani bado zinaeleza tu kwamba Yanga wamempa go ahead kuweza kuendelea kwenda kuvunja mkataba na klabu yake ili wampate kwa urahisi. Lakini mimi nikijaribu kutazama vyanzo vya ndani kabisa, dili la Stephane Aziz Ki linaenda kuwa gumu. Kwa sababu hata mchezaji mwenyewe ni kweli anaipenda Yanga, lakini kuvunja mkataba ni kipengele kingine. Yaani alikuwa na expect ingekuwa very easy Yanga waweze kuvunja mkataba, kumvunjia mkataba ili waweze kumpata. Lakini yeye kutoka kwenda kule kuvunja mkataba imekuwa ni kipengele. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, mimi ni cement kwa kusema hatocheza Yanga msimu huu Stephane Aziz Ki. Ila dili la Girumugisha bado liko moto, liko namna hii. Dili la Girumugisha bado liko moto. Kwa nini liko moto? Ni kwa sababu tayari ukiangalia Yanga ni kama mstari wa pambizo. Wameshatengeneza rula.
Wameshatengeneza njia ambazo wachezaji wote wanafurahia. Mimi nikwambie, kumpata tu huyu Frenki Ngoma, unajua zipo timu, hata Simba wenyewe pia walimtaka. Simba walimtaka. Lakini sasa kitu gani kilichowavutia yeye na wakala wake kutua Yanga? Fan base ya mashabiki. Akajaribu kuangalia ile Yanga Day ile wanaita siku gani ile?
Wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi ile. Yanga kwanza walipochukua kombe ile, eka eka za Tanzania, akasema hii ni klabu ya namna gani? Sasa mimi niache kwenda katika klabu yenye wafuasi wengi hivi niende? Haya, wakamwambia bwana, hii klabu imechukua vikombe kuliko klabu nyingine. Akasema hii gani? Nashindwaje kuifuata hii klabu? Lakini ila hiyo haitoshi. Wakamuonyesha goli la Stephane Aziz Ki lililowafunga Mamelodi likakataliwa wakiwa ugenini. Akasema hii sasa kama hawa walienda kumpasua Mamelodi ugenini akabebwa na Yanga ile, vipi Yanga ya sasa ambayo inataka kurejesha ufalme wake barani Afrika? Kwa hiyo vitu vingi vikamfanya interested kuwa kujoin na Yanga. Mwisho wa siku dili na Simba likaisha. Ndio maana Simba wameona sasa wameufuata kimya, wameufyata.
Kwa hiyo kesho majira ya saa 5 anatangazwa huyu Saa 5 usiku.
mapema sana, mapema sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, majina yalikuwa mawili.
Saa 5 usiku.
Maana yake alikuwa ni Mabula na yeye. Sasa zaidi ya asilimia 99.99, maana yake tuseme sisi tumemaliza tu. Bwana huyu kashasajiliwa. Na niwaambie tu sasa hivi ninavyoeleza, huyu mtu yuko Dar es Salaam.
Kilichosalia ni utambulisho tu.
Yani yuko Dar es Salaam. Vyanzo tumemuona, katika kumuona huku sasa amefuata nini? Maana yake amefuata wananchi.
Kwa hiyo safari Yanga wana mziki mnene, wana kikosi bora.
Yanga ina kikosi bora, ina kikosi kipana. Hata ukiangalia mchezo ambao wamecheza leo, kumtandika mtu kamba saba jamani, kama maanake kama rede, maanake inaonyesha Kangwanda.
Na Kangwanda ametupia.
Hebu fikiria Kangwanda. Yule mchezaji bwana, kwani nikijaribu kumwangalia yule nasema yani mpira huo hauna adabu. Yule Kangwanda kucheza hapa kweli yule? Kangwanda alitakiwa acheze nje.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.